فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, ikiwa mtu Muislamu amemuoa mwanamke ambaye ni katika ahli alkitab, kwa maana akiwa ni Myahudi au Mnaswara, je, ikitokezea amefariki mmoja wao, je, mirathi baina yao itathibiti kwa sababu ya kuwa imefaa kuoana baina ya Muislamu na katika ahlul kitab wanawake? Aljawab, ikhtalafa alulama fi tahdidi mustalahi ahli alkitabi qabla kulli shay. Jawabu ni kwamba kwanza kabisa maulama wametofautiana katika kubainisha huyo ahli alkitab ni nani. Je, ni wale Mayahudi na Manaswara waliokuwa katika zama za Nabii Musa na Isa na wakafuata vitabu vya manabii wale na kuamini? Au dhalika almustalahu yashmalu hatta alyahuda wan-nasara almaz'umina al'an? Au je, maana hiyo ya ahli alkitab inawajumuisha hata wale Mayahudi na Manaswara wanaodhaniwa katika zama zetu hizi kwamba na wao pia ni katika ahli alkitab? Masala yana uchambuzi mrefu baina maulama. Kwa ujumla ni kwamba upande wa mirathi imepokewa hadithi katika Sahihi Muslim na imekuja ibara katika hadithi kwa mapokezi mbalimbali, lakini mjumuisho wa yote ni kwamba mujmalu alqawli fi hadhihi riwayati kulliha yaqulu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yarithu almuslimu alkafira wala alkafiru almuslima, hamrithi, manake harithi muislamu kumrithi aliyekuwa si muislamu, kwa maana aliyekuwa kafiri, na wala kafiri hamrithi aliyekuwa ni muislamu. Wa fi riwayatin la tawarutha baina ahli millataini, katika riwaya nyingine imekuja ya kwamba hakuna kurithiana baina ya watu wenye mila mbili tofauti. Kwa maana hiyo Uislamu ni mila, millata abikum Ibrahim, mila ya nabii mzazi wetu mzee wetu Ibrahim, Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na Nasara au Wakristo ni mila nyingine vile vile, na Uyahudi ni mila nyingine. Kwa hivyo ni mila tatu tofauti. Kwa hivyo maulama katika fatwa, jumhuri maulama wanasema katika fatwa ni kwamba sahihi katika fatwa zaidi ni kwamba hakuna kurithiana baina ya Muislamu na aliyekuwa si Muislamu katika mila nyingine yoyote, kwa sababu ni mila iliyokuwa si ya Kiislamu. Na hadithi imesema hakuna kurithiana baina ya watu wa mila mbili tofauti. Kwa hivyo, na hadithi imekuja wazi kwamba Muislamu hamrithi aliyekuwa si Muislamu, wala aliyekuwa si Muislamu hamrithi aliyekuwa ni Muislamu. Kwa hivyo hakuna kurithiana baina yao. Japokuwa taban katika madhhabu ya Ahmad bin Hanbal imekuja kauli yake ya kwamba inajuzu kurithiana, ma ruwiya an al-Imam Ahmad ibn Hanbal yadullu ala qawlihi bijawazi at-tawaruthi baina ahli al-millatayn. Imesimuliwa ya kwamba fatwa yake alikuwa naona kwamba inajuzu kurithiana baina ya watu wa mila mbili tofauti. Na hiyo hiyo rai pia imenasibishwa kwa baadhi ya maulama katika karne za mwanzo na karne iliyofuatia baada yake, kama vile Muawiya ibn Abi Sufyan, Muadh ibn Jabal, Muhammad ibn al-Hanafiya na baadhi yao wengine kama vile Ibrahimu Nakhai. Kwa hivyo hizi ni kauli za baadhi ya maulama, lakini jumhuri ya maulama wengi wao, na ndio kauli yenye nguvu na hoja katika hadithi, ni kwamba hakuna kurithiana baina ya watu wenye mila, yani dini mbili tofauti, hata ikiwa kwa sababu ya kuwa ni wanandoa au kwa sababu ya kuwa ni ndugu wa damu wa kuzaliwa Yote yanapelekea kutorithiana midhali kutofautiana dini kumekuwepo baina yao. Wallahu ta'ala a'lam.